Yesu asifiwe. Naitwa Arabia, nilikuwa
Ehe.
na matatizo ya pressure kushuka.
Wewe mtoto wewe pressure mpata wapi? Ehe. Tuendelee.
Wiki moja ilikuwa haipiti bila kuwekewa drip ya maji.
Wapi huko?
Sasa
Hospitali gani?
nilikuwa naenda hospitali nyingi, lakini sio hospitali kubwa. Ila mara nyingi pressure ilikuwa inanitokea kushuka.
Kila wiki wanakupokea drip.
Kila wiki wananiwekea drip za maji. Ilifikia stage sina wa kunisaidia, lakini nilimwamini Mungu. Alitokea dada mmoja akanielekeza niangalie kwenye TV ili niweze kuja kuingia hapa. Toka nilivyoingia mwezi wa 5 katika kanisa hili, sijawahi kuwekewa tena drip.
Wewe kabila gani?
Mtu wa Kigoma.
Ulikuwa uchawi tu binti yangu. Wewe pressure unapata wapi? Kwa mashetani tu. Mungu amekurehemu. Sasa usiache kuja kanisani, sawa? Unaitwa nani? Usiache kanisa kabisa. Ili Mungu azidi kusaidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Shika mic mwenye mzee wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mimi ni mstaafu katika kampuni yangu. Kama unavyojua Watanzania, mtu unapostaafu wewe unajifanyia kazi zako pembeni. Mimi namshukuru Mungu kwa kunipatia ajira baada ya kustaafu.
Wewe ni mstaafu.
Mimi ni mstaafu katika kampuni nilikuwa nafanya, tunastaafu kiwanda cha bia Tanzania.
Ulikuwa unafanya wapi? Okay.
Tunastaafu miaka 55.
Nasikia kule mnapika mnataka bia afu mnaonja, muonje.
Sasa mimi namshukuru Mungu kwa kunipatia ajira baada ya kustaafu. Ajira nzuri tu na nimeipata. Sina lile wala lile, nikwenda kukata majani kwa sababu nafuga ng'ombe. Nakipigiwa simu huko kwamba bwana kuna ajira ambayo ni sawa sawa na taaluma yako. Kwa hiyo lete CV yako. Nikapeleka CV yangu, sasa hivi nimeanza hiyo ajira na ni kazi nzuri sana.
Wapi huko?
Wanaita SBL, ambayo ni ninashughulika na mambo ya bia nayo. Kwa sababu mimi ni mtaalamu wa bia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipatia ajira nzuri.
Usio unaonja sasa. Ajira nzuri kabisa.
Ajira nzuri. Na nimeahidi kumtolea Mungu.
Unaishi wapi?
Mimi nakaa Mbagala.
Lakini sasa unajua bana, vitu vingine watu hawajajua. Nataka watu mjifunze kwa sababu miujiza ni mingi, watu wanapokea sana. Huyu mzee, kama kuna watu ambao wanapenda ibada, ni huyu mzee. Kama kuna watu ambao ni kama mzee upako, nani ibada nasikiliza sana unachohubiri, ni huyu mzee. Wako wengi lakini huyu miongoni mwa hao. Yaani kaa pale anatamani mpaka asimame kwenye kiti au ananisikiliza. Anabarikiwa nikiimba, anabarikiwa nikihubiri, anabarikiwa nikiomba. Una muda gani hapa?
Nimeanza kuja hapa kuanzia mwezi wa pili mwaka huu.
Juzi tu hapa kuna watu mna miaka 7 hapa. Bado mnachanja mbuga. Uongo. Shauku, kipimo alichopima. Kipimo alichojipimia cha rohoni mwake. Wewe fikiria ni mstaafu. Amekata mti, amepanda mti. Umestaafu lini? Umestaafu lini?
2009.
Juzi tu hapa. Mungu amemtoa mtaani. Na hajafuata kazi, imemfuata. Umesema mpata kazi ulikuwa wapi?
Nilikuwa TBL, sasa niko SBL.
Kama napigwa simu ulikuwa wapi?
Nilikuwa nakata majani ya ng'ombe, nimevaa bukta.
Anakata majani ya ng'ombe huko huko, Mungu akamtokea. Ningekuomba ndugu yangu usilaze damu. Yesu wa uzima yuko tayari kusaidia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yaliyoliwa na palale na nzige na madomado yanakwenda kurudisha katika jina la Yesu aliye hai. Jangwa inakwenda kuwa ziwa la maji. Haleluya! Neno msalaba Bwana ule Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata shida. Haleluya! Haya, dadangu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Simama hapa binti yangu, simama hapa kidogo. Wewe njoo hapa mbele.
Yaani sijui nisemeje, maana na furaha kubwa sana.
Kwa nini?
Tokea nianze maombi hapa mwaka jana Januari, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo sana, na kipindi hicho nilikuwa nahitaji mtoto.
Wewe umeolewa?
Ndio,
Umekaa muda gani kwenye ndoa bila mtoto?
miaka 5.
5.
Baada ya hapo ndio
Bila mtoto. Kidogo uachike.
12 mwishoni nikawa naanza homa. Nikawa nasema, hii homa ikatiki, ndio haya maradhi ama nini? Maana natibiwa malaria kila siku. Lakini baada ya muda Januari mwishoni nikapelekwa hospitali, nipo hoi. Jumapili ndio najiandaa nije kanisani.
Hospitali gani?
Madonna, niko Tabata.
Wewe unasali kanisa gani?
Nilikuwa nasali Catholic. Sasa hapa najiandaa kwenda kanisani. Nikaanza kutapika damu, ambapo wajawazito hawatapiki damu, lakini mimi nilikuwa natapika damu. Mama mwenye nyumba akahisi kwamba labda maini yameoza huko ndani, kwa nini unatapika damu?
Sasa nini Mungu ametenda dadangu?
Ametenda Januari na nikajifungua. Kujifungua mwezi huu wa 10 tarehe 21 nazinduka, maana nilifanyiwa operation. Wenzangu wote wameonyeshwa watoto, mimi tu ndio nazungushwa na manesi. Naambia basi nionyesheni hata kama ndio hivyo, lakini nafika pale mwanangu katundikiwa mirija ya gesi, anapumulia gesi, madripu yametundikwa. Pale wazo likanijia, mtumishi alisema mwaka huu ni wa kuongezeka, na hata kama mtapata ajali hautakufa. Bali nikaunganisha ajali ile kwa mwanangu, nikasema ajali hii tunapita lakini hautakufa. Nakataa roho ya mauti. Nikaanza kuomba, mzee wa upako, Mungu wako amshe mwanangu, ninalia pale nina kidonda, lakini kidonda kiliisha pale pale.
Madonna. Hospitali ya Madonna.
Muhimbili hapo.
Muhimbili.
Yaani sijajali kwamba na kidonda tumboni wala nini, nalia. Manesi wanaishika, acha utaumia wewe. Nikasema siwezi kuumia kwa sababu nilichokuwa namuomba Mungu ni hiki ili nikipeleke kule.
Kwa miaka 5 nimesubiri mtoto ndio.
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 Basi baada ya siku tatu, baada ya masaa matatu kule unaenda kunyonyesha, lakini mimi nilikuwa naenda nachungulia tu mwanangu kwa sababu
Lakini sasa mtoto ndio huyu sasa.
mtoto ndio huyu hapa sasa.
Na wewe ndio wewe. Asante sana. Yesu mwema, asante sana. Tazama mwingine na akataishi.
Amina.
Hamna shida. Wewe na amani tu. Ehe. Dango hapa. Na umeshika na passport kabisa. Sema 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 muda wako.
Mimi namshukuru Mungu amenitendea maajabu. Nimepata kazi na safiri kwenda nje.
Wapi huko?
Naenda nchi za Ulaya.
Sasa wewe mhudumu tena unakwenda Ulaya na atakayenisaidia kazi hapa.
Oman. Naenda kwa muda tu, naenda miaka 2 tu.
Wewe mwenyewe.
Ndio.
Yesu ana upendeleo. Utapanda ndege
Na nilikuwa tumeenda watu wawili wenzangu, lakini mwenzangu tumefika mpaka kule nani Oysterbay ameshindwa maswali na akarudi.
kwenye ubalozi.
Na mimi nilikuwa sina cheti cha kuzaliwa wala nini mpaka nyumbani. Mungu ni mwema amenipitisha na nilikuwa nimepata passport.
Kizungu unajua?
Sijui.
Kizungu hujui?
Ndio.
Na unakwenda Ulaya na visa umekupa.
Ndio. Ndio.
Hata cheti hana, kizungu hajui, visa hana, anakwenda Uingereza katika jina la Yesu aliye hai. Watashindana, lakini hawatashinda katika jina la Yesu aliye hai. Haya!
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele amina.
Mimi bwana nilikuwa naumwa sehemu hii. Juzi ukanitikisa tu, kunitikisa tu, kurudi nyumbani kwisha.
Nani akutikisa?
Wewe.
Mimi. Ulikuwa unaumwa sehemu hii kwa muda gani?
Sehemu hii hapa. Kwa muda kama, maana mimi ni mwalimu mstaafu. Tangu 2005 nimestaafu na miaka 7 sasa.
Palikuwa kunauma sana.
Sana sana, yani kama appendix. Kwa hiyo nasikia kama kuna kokoto mara nyingine, lakini uliponitikisa
Nilikushika hivi.
wale pale.
Sasa wajuage, huwa mimi nawashika hivi, wewe unajua unajua kuna miroho inakuwa ndani yake na miroho. Sasa wewe subiri kwanza mpaka upigwe shoti ya umeme. Akapiga shoti ya umeme, kitu kikaachia. Kwa hiyo umelala vizuri kasa mwalimu.
Nimepona kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa nimepona.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Kimarasuka lakini kwa Mkorogwe, Tanga.
Basi mzee wewe Mungu akusaidie sana.
Ndio.
Ajapokuwa ni mstaafu, njoo kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 7 hapa. Mchungaji alituita wale wanaoenda kwenye interview. Tukatoka watu wengi hapa, akachagua watu 5 kwamba pandeni hapa juu. Tukaenda kufanya interview katika ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali, ngazi ya afisa ukaguzi daraja la pili.
Mimi nikachaguliwa mmoja wao katika waliofanya hiyo interview. Kuanzia tarehe 7 mwezi wa 10, sasa hivi naishi hapo Landmark nikiwa nasubiria taratibu za ajira ili nipangiwe kituo.
Mimi kwa jina naitwa Mariam, nakaa Mbagala za Kiembe.
Sema haraka haraka
Mimi nimeumwa miguu miaka 5.
baba. Ndio ulipona juma ngapi? Juma jamani, kwa sababu sio ulikuwa hoi hivi, kumbe msichana mdogo tu.
Alhamisi.
Ilikuwa vipi ugonjwa? Wangapi walimwona Alhamisi huyu? Bidi ni msahau, unajua. Utajua ndio huyu. Ilikuwa nini ile wewe mama?
Mimi miguu nilikuwa naenda sokoni muda wa saa 8 mchana. Niling'atwa na kitu kwenye kidole kama cha mwisho kule. Yaani kama nimeng'atwa na nyoka, kumbe sikung'atwa kitu chochote. Ndio mwanzo wa maumivu ya miguu. Nimeenda Muhimbili, Temeke kwa Masawe, Darajani kwa miaka 4.
Kwa miaka 4.
Muhimbili wakaniambia wewe mguu huwezi kupona, hata uende India huwezi kupona.
Muhimbili, wewe usiwazingizie watu. Wanasema hivyo kweli?
Ndiyo. Nikaja nikakaa chini nikaangalia kwenye TV babu wa Arusha. Ilibidi niende, nimeenda mpaka kule, nimerudi sijapona. Ikabidi nikaangalia kwenye TV nikamwona mzee wa upako akielekeza jinsi ya kuja huku. Nikaja peke yangu mpaka huku. Hii ni wiki ya 6 nakuja huku. Na mpaka juzi kaniombea hapa mimi mzima kabisa nimepona. Mguu umepona kabisa. Siumwi tena. Nilikuwa nasumbuliwa na homa za hapa na hapa, malaria kwa kila mwezi. Na meza dozi mara mbili.
Unasali wapi wewe?
Mimi ni Muislamu. Ila mpaka Alhamisi nimekuja hapa na homa kali sana, ile malaria nimepima nikaambiwa nina wadudu wawili.
Sasa ni wewe Muislamu.
Ndio. Lakini mpaka jana nimeenda kupima sina malaria hata mmoja na nimepona kabisa, ni mzima.
Unasali wapi?
Mimi ni Muislamu nasali msikitini. Mimi nashukuru sana kwa kweli, maana miguu imenisumbua sana.
Kimbia mpaka pale damu kama umepona katika jina, na ukakae moja moja upone salama.